Jumatatu hii Afande Sele ameandika ujumbe mzito kidogo ambao umesababisha mjadala mkubwa sasa hivi kuhusiana na jinsi ambavyo anamlaumu Steven Kanumba, marehemu Steven Kanumba, kwa kile ambacho alikifanya, yani kuwa na uhusiano na Elizabeth Michael Lulu ambao ulikuja umesababisha mpaka hayo yametokea kwamba akafariki na Lulu sasa hivi amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Naona kama Lulu hakustahili kupata adhabu hii na mtu ambaye alitakiwa kulaumiwa tangu mwanzo ni Steven Kanumba. Sasa Mrisho Mpoto amemjibu Afande Sele kupitia Instagram na hiki ndicho ambacho amekiandika. Kaka yangu Afande Sele, mfalme wa maandishi. Wewe ni kaka yangu na ni mwandishi ambaye sijawahi kuacha kuheshimu maandishi yako. Leo nina mambo kadhaa kidogo kwako kaka yangu. Nimesoma maandishi kwenye ukurasa wako zaidi ya mara 30 huku nikiarudia rudia mara kadhaa. Ningependa kujua vitu vichache kabla ya hoja yangu ya msingi kuiweka mezani. Ile barua ulimwandikia marehemu Kanumba ulitaka imfikie au ulitaka wanaokwenda nyuma yake wamfikishie? Ulitaka waliopo wajifunze kupitia waraka wako? Mbona nimepata kusikia marehemu huwa halaumiwi kwa kuwa hana uwezo wa kujitetea? Umesema ulikuwepo Sinza wakati wa msiba na hukutaka kusogea wala kuzika kwa kuwa unasema wewe sio mnafiki kama Watanzania waliokwenda kuzika. Ikiwa watu wote wangekataa ile maiti ingekuwaje? Nini hasa lengo la movies za kibongo kuziita maigizo yanayowekwa kwenye kanda? Una ugomvi na Bongo Movies au uliandika ukiwa kwenye jazba kidogo? Mimi ndugu Mrisho Mpoto. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tunasubiri Afande Sele ajibu hizi hoja kabla ya Mrisho Mpoto hajaangusha sasa hoja zake mezani. This is very interesting. So tunasubiri Afande Sele atakavyomjibu Mrisho Mpoto, na obviously tutakuletea pia hicho ambacho Afande atamjibu, na anavyomjua Afande naamini atamjibu. So subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.